Kwingineko, wadau wa elimu wamehimiza utawala mpya kushirikiana ili kuimarisha mtaala mpya wa masomo CBC badala ya kuutupilia mbali. Mkurugenzi wa taasisi ya mtaala wa umilisi ya Gravity Park, Duncan Kirimi, amesema mtaala wa CBC ni bora na njia pekee ya kutatua tatizo la ajira katika siku za usoni.
Actually doing this cabbage.
Akiongea katika taasisi ya mtaala wa umilisi ya Gravity Park iliyoko kwenye barabara kuu ya Kangundo wakati wa kusherehekea siku ya watoto waliozaliwa mwezi huu wanaosomea katika taasisi hiyo, wanenaji wengi walihimiza serikali mpya kuunga mkono mfumo wa elimu ya CBC.
We have been having learners here from different schools. Every day we have schools coming in to learn the practical aspects of CBC. We have covered all the designs in the CBC, and we have been having schools come and appreciate that there's something new that they are learning.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Duncan Kirimi alisema masomo ya vitendo yamekubaliwa na watu wengi duniani.
Schools can just come here and do their projects here, do their practicals here, without necessarily involving the parents unnecessarily. Of course, it's quite imperative that the parents are involved in the learning of their children. But where it becomes a burden, then there should be another way of going around it.
Aliongeza kuwa kujengwa kwa taasisi hiyo kulinuiwa kutoa mafunzo hitajika yanayoambatana na mtaala mpya wa umilisi.
Schools are being empowered, investors are being empowered so that they can create facilities and offer a platform where schools or children, learners can come and get the same knowledge that they are learning practically without really in putting a big burden on the parents.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Esther Bodo.